Guede mbona kama ameondoka kinyonge na kienyeji, na Yanga hamjatoa taarifa kwamba hamtakuwa naye.
Kienyeji yani. Sisi tunamuona kaibukia Singida Black Star tu.
Ama wale ni wadogo zenu Singida mmewakopesha.
Sisi tulitambulisha platform ya kutoa habari inayoitwa Yanga Habari, tukatoa code number ya watu kujiunga na tukasema taarifa hizi za thank you hatutazifanyia mbwembwe. Yaani unaachana na mtu alafu unafanya mbwembwe. Tunatoa taarifa zetu kule kimya kimya, na taarifa yake pia ilikuwepo na alikuwa amemaliza mkataba wake miezi 6. Bahati nzuri waliomuona wakamuona wakampa mkataba. Kwa sisi na Joseph Guede tumeshamalizana na tunamtakia kila la kheri huko ambako anakwenda. Na kuhusu usajili, nilipanga leo nipeleke mpaka usiku, lakini kwa sababu leo ni ibada ya Yaumul Jumaa, nataka wanayanga wakiingia masjid, wale wenye imani ya Kiislamu kwenye swala zao za leo, baada ya kumaliza waseme tu Mwenyezi Mungu, tulindie Yanga yetu, sababu chuma hiki nitakishusha kabla watu hawajaingia kwenye swalatu Ijumaa.
Bwana we, kuna chuma unakishusha kabla watu hawajasali swala ya Ijumaa.
Yaani unaweza wakuta imamu amekaa mbele anatabasamu, anakumbuka Yanga atatuua mwaka huu.
We bwana wewe.
Kwa maana hiyo mnataka mfanye hivi ile wale watakaokuwa wanaingia katika swala ya Ijumaa wasiwaze.
Yaani wawe na furaha na waseme pale chini wakimaliza swalatu Ijumaa katika dua zao waliongeze, na kwa sababu hiyo timu inabidi tu iongezewe dua, hakuna wa kuizuia zaidi ya husda husda tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wawe salama. Kwa hiyo Yaumu Juma leo wanayanga ambao wana imani ya Kiislamu pia watakumbuka kuiombea dua timu yao baada ya kuona chuma kingine ambacho tutakiangusha.
Bada haya basi tunakushukuru.
Ali, asante sana, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja asubuhi hii, na hapana shaka sisi tunasubiri muda ambao umetuambia tujue ni nani ambaye anakuja.
Asante sana. Haya, endeleeni kuwarusha wachambuzi kama marage hapo. Haya, waambieni wapange timu.